Kwambia wewe, eh? Utanijua wewe, utanijua.
Mzae tungeongea tu.
Mimi na baba,
Huyu kijana asikiangi, huyu kijana
Mzae mzae tungeongea tu.
baba,
asikiangi,
Manu,
nisikize baba,
huyu kijana asikiangi.
Manu.
We Baba Grace,
Ah, okay, baba.
huyu unajua
Baba Grace, Baba Grace,
Aki tafadhali hiyo panga. Tafadhali, tafadhali hii panga mzee.
unajua hii hii nataka
ye Baba Grace,
Hii panga, Baba
kukatakata
woi Baba Grace,
Grace.
hii
Aki Baba Grace.
woi ye Baba Grace,
wewe wewe
Baba Grace.
woi Baba Grace,
mimi nakwambia huyo ni
Tafadhali Baba Grace.
woi
rafiki yako
Baba Grace hiyo panga.
usiniletee maneno.
niende wewe.
Oi. Aki Baba Grace.
Woi Baba Grace, woi.
Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi, basi ndugu brother wapenzi ya watazamaji, utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Qboy. Qboy mazuri sasa.
Waje watongwa nguvu, naitwa Qboy Mazuri, show ni DANGADANGA MTAANI. Mtazamaji, nimepiga mbizi, nimezama, tumerudi, tuko Ukambani na hapa nimekuja kucheki hii story. Tulikuwa tumeongea last na Manuel ameniita, ameniambia mazuri. Familia ya mke wangu imenipigia simu. Kumbuka tuko kwa kina Grace, imenipigia simu ikaniambia mazuri kwamba Manuel, unapaswa ukuje sababu babake Grace sasa yuko kwa boma. Na mimi nikasema bila shaka, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimeanzisha hii maneno, nikasema lazima liwe liwalo, nitapata kufika tupate kujua inakwaje. So andamana na misako kwa babako tupate kujua, je, tukiingia mzee ataleta shida ama itakuwaje? Manuel atapewa mke ama itaishia sare? Bro, umejipangaje ndugu yangu?
Mi
Ulisema ni ulipigiwa simu, ni kweli?
nilipigiwa simu, nilipigiwa na Baba Grace akaniambia ako kwa boma, tuende siku kaa ya leo tutamkuta ili tuweze kujua kama atanipea mke, lakini nina matumaini atanipea,
Nani alikupigia simu? Baba Grace. Ehe, ehe, okay. Ehe. Una imani utapata mke wako?
nina imani atanipea mke wangu.
Sasa bro, kama kawaida, we bisha tuingie tuone. Unajua mimi sina uwezo wote hapa, mimi unajua mimi ni kama mgeni nimekuleta, so kwa hivyo nisikuje nipigwe na upigwe na mimi nipigwe viboko kutoka
Lakini jaribu hata wewe unitetee kidogo.
nitakutetea kama nani Manu?
Jaribu kiurafiki, ujue mabeshte ni kufana, si kufanana.
Wacha nikwambie ndugu yangu, mimi si beshte yako.
Eh, eh.
Mimi mke wako hata ndiye alifanya mimi ndio nikuje huku. Mimi si beshte yako, mimi nimekuja kukusaidia. I'm not your friend.
Sawa, we jaribu tu venye utanisaidia.
Wewe bisha mlango tuone bana. Mimi sijui. Anyway, acha tuone kutakuwaje huko. Hey, wait, so guys, mimi ni sijui kutakuwaje, lakini kama mbio itatoka. Hey, Grace, mambo?
Poa sana.
Eh, jambo sana.
Eh, kwaje?
Eh, tuko salama.
Karibuni.
Dadi yako?
Ako.
Oh, yuko?
Eh,
Ukoje? Nipe kwanza dalili, sitaki kupigwa mimi.
kwa sawa, huwezi pigwa bila makosa.
Kweli.
Eh, wewe una makosa.
Okay.
Mm.
So, tunaweza ingia?
Unaweza ingia, mko karibu sana.
Okay, asante.
Eh,
Kwani yeye ana makosa? Kwani kuna mwenye ako na makosa?
kuna mwenye ako na makosa. Wewe kama unajishuku uko na makosa, shauri yako.
Eh, eh.
Wewe bana, tuingie na time ni mbaya.
Sawa, ni sawa.
Sawa sawa.
Karibuni.
Asante. Ah, eh.
Na kuna wageni.
Oh, mama sasa. Jambo sana mami.
Salama sana.
Ya habari.
Eh, eh, si tumetembea kidogo.
Salama sana. Okay.
Kijana mimi ameniambia alikuwa mlikuwa mmempigia simu mkimhitaji.
Eh, tuliongea na yeye.
Okay. Ah, hiyo ni vizuri mama. Ma, baba tumempata?
Baba amempata.
Ehe.
Baba Grace, akina Mazuri wamefika.
Oh, uko okay.
Eh, baba ako huku, unaweza kuja huku.
Okay. Ah, asante mami.
Grace, kuja na viti.
Eh, baba sasa. Ah, jambo sana baba. Eh, mzima eh.
Ya habari.
Eh, si tumetoka Nairobi. So tumetembea kidogo tumefika huku na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Na kutembea kwetu pia kuna tuma baadhi ya mambo fulani tulikuwa nataka kuyazungumzia na nashukuru sana. So bila kupoteza muda tumesema at least tufike fike maeneo. Sijai huku Ukambani nimekuja tu recently, sijai jua Ukambani venye kunakaa vizuri, lakini nina imani Nikikupata wewe, bila shaka wewe kama baba mzazi, ni mambo mengi sana utajifunza kutoka kwako baba.
Kabisa.
Yes. Oh, asante sana mami juu ya kiti. Yeah, thank you very much. Ah, yeah, asante sana. Yeah. So Manu, hii kiti yako sijui ungeiweka hapa.
Yes.
Sasa kabisa hata kama wamechelewa kidogo, wamefika. Huyu ndio nilikwambia alisaidia Grace sana sana.
Aha.
Huyu naye ndiye bwana ya Grace, ndio tuliongea na yeye, ndio nilikuelezea ile siku alikuja, lakini hatukusikizana juu alikuwa peke yake, na tukasema sasa, mi nikasema siwezi toa uamuzi peke yangu, juu mtoto si wangu peke yangu. Ndio maana nilimwambia akuje ukiwa ndio tuongee hii maneno.
Okay. Na wewe huyu msichana alitoka hapa nyumbani na nilikuwa nakueleza hii msichana vile anaenda vibaya, unaona matokeo. Sasa huyu bwana yake na simujui, wewe ndio bwana ya huyu msichana, na tangu uoe na ile mtoto yako ya kwanza, mimi ndio nilitoa pesa ya kumrudisha kwa shule. Mimi ndio nilitoa pesa ya kurudisha shule, na wewe tangu uoe sijakuona hata hapa nyumbani.
Ndio nilikuwa najipanga nikuje baba, lakini ni venye mambo yalienda hivi hivi ndio tukaachana na Grace, lakini nimejileta, najua sijajileta wakati mzuri, lakini nitapanga siku nitakuja kwa wakati wa furaha.
Nimesikia uko na bibi mwingine. Sasa huu mmoja na kushida, ukioa wawili utaweza?
Hapana, nilishaachana naye baba.
Hebu nikuelezee, utatoka hapa pamoja na rafiki yako, sitaki maneno yako.
Hapana baba, sasa nitaendaje? Na nilikuwa nimekuja tuzungumshe tofauti zetu, tuone kaa tutaelewana, nirudi na mke wangu.
Sasa hakuna mke, kwa sababu hujalete hata kitu hapa.
Nilikuwa nishaongea na wazazi wangu, tukasema tutakuja na tutaongea hiyo mambo na mahari, najua ndio wenye unaongelea, lakini hii haina shida, tutapanga, bora tutofautishe hizi tofauti, turudi kama familia.
Unajua mtu naanza kutoka mapema, anaonyesha amechukua mtoto ya mwingine. Watu kwetu, mimi ni Mkamba, Sipokuwa nikuwa nimeoa Mkikuyu. Kwetu mtu akichukua msichana lazima nakuja naelezea wazazi. Mimi nilikuwa nasikia kama msichana yangu ni kupotea alipotea. Tuseme wewe ndio ulimchukua.
Mi ndio nilimchukua na tulikuwa tumeishi kwa amani ndio, lakini tofauti ilitokea tu kidogo ndio tukakosana na Grace, lakini nampenda sana kama mke wangu na ningetamani kama tungerudi tukae kama familia venye tulikuwa tunakaa, ndio tupange siku ndio tukuje hata nijue nyumbani kwa usalama. Juu saa hii siwezi sema nimekuja.
Unajua hiyo jina kumpenda ndio mimi sitaki kusikia. Hiyo jina kumpenda ndio inaniumiza sana. Huwezi kuwa unapenda mtu na umfukuze usiku na ujue anaenda wapi, na ukisikia bado ako na pesa bado unapiga makelele ati ataenda kwao. Unataka tu umfukuze na asikuwe na pesa, akuwe hivyo tu, na mimba ako nayo na mtoto ako nayo.
Hapana mama, hiyo ilikuwa tu hasira kidogo nilikuwa nayo na nimerekebisha, sitarudia tena, lakini Grace nampenda, ni mke wangu, siwezi mfanyia kitu mbaya.
Hiyo tumia majina ingine, usitumie kumpenda.
Sasa mama, mi najua.
Ukitaka kusema ni mambo na watoto wako useme mama watoto, lakini mambo ya kumpenda usitumie hapa.
Sawa mama, najua nilikukasirisha.
Na nilikwambia wakati wetu utafika. Huyo ulikuwa wakati wako, vituko ulifanya.
Najua nilikukasirisha mama, lakini naomba unisamehe. Lakini sitarudia tena.
Na sijui kwa nini akili inanionyesha unadanganya bado.
Sidanganyi mama, sidanganyi. Na hapa mkinisamea kwa hili sitarudia tena vituko nilifanya.
Ongea na baba.
Baba, saa mimi nimekuja nikuombe msamaha. Najua ni
Mimi sitaki kuombewa msamaha, nimekasirika. Unajua boma ni yangu,
Najua baba.
na vile umekuja, isipokuwa kupigana huko ungekuja.
Nilikuwa napanga wakati nikuje baba, ningekuja. Ningekuja, nilikuwa napanga wakati nikuje.
Unajua umekuja kwa makosa, sababu mama yake ndiye alienda huko akachukua msichana yake akakuja naye hapa. Kwa hivyo hukukuwa nakuja, kwa vile umeoa mke mwingine ulikuwa natosereka.
Ulioa mke mwingine ukafukuza msichana wangu, nikakujia msichana wangu.
Najua nilikosea mama, lakini naomba munisamee mkiwa pamoja na baba.
Ngoja.
Najua.
Huyu mzee kama amekasirika. Ah, mzee.
Najua hapa ni kwangu, utoke kabisa, utoke kabisa, nitakukatakata
Aki, mzee, mzee. Mzee tafadhali tu. Tafadhali mzee. Okay, okay.
Tusamee.
Okay.
mtoto.
Hatuna ubaya.
Mzee unaona, okay.
Mtoto
Baba, okay, Baba Grace.
Baba Grace, Baba Grace.
Baba Grace fanya hivi.
Najua hii
Baba Grace, okay, Baba Grace, nakuomba tu wewe ni kama baba yangu mzazi, tafadhali wacha tuongee, hata kama hutampa mke, lakini hiyo panga.
Hatuna ubaya, hatukuwa na ubaya.
Unaona panga tu, mimi hata mimi ni mgeni tu sikujui, lakini ni venye mimi aliniita akaniambia nimulete.
Tusamee baba. Tusamee.
Unajua huyu
Tusamee.
Najua.
sitaki, simtaki hapa.
Tusamee.
Mimi nataka aende.
Okay.
Lakini
Okay,
Wewe wewe ondoka,
tusamee tuongee.
tungeuliza Grace kama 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 ungeniuliza
wewe ondoka.
Wacha
tungeuliza Grace tusikie Grace maoni yake, alafu najua uko na hasira kama mzazi, lakini panga hiyo panga hata umeitoa mzee, nimesikia vibaya sana.
Baba,
Tafadhali tu.
Wacha waongee na Grace.
Nimekasirika ya kutosha. Unaona hii msichana vile yako
tusamee
Ninaona kuna mimba ingine. Naona yes.
ehe, na hii ile ya mbele alikuwa naye hiyo mtoto ni mimi nilirudisha shule, na sasa huyu mwingine si unaona,
Na tayari nimesikia. Ninaona ni kweli ana mimba ingine na huyo mtoto umerudisha shule.
sitaki kuongea huyu akiwa hapa.
Baba, naomba msamaha, wacha nipige magoti. Naomba msamaha baba, tungeongea
Una
Ay, Baba Grace, Baba,
Baba Grace, hiyo panga
wewe wewe,
Baba Grace,
tafadhali, tafadhali hiyo panga tu.
tafadhali aende,
Hapana,
Okay, ni sawa, ataenda.
aende.
Lakini tungesikia maoni pia ya msichana wako anasema aje.
acha tusikie maoni ya Grace.
Grace, hebu songa hapa tuone wewe.
Sema.
Yes, hebu ongea.
Baba, ungetulia tu kidogo tusikize, pia mimi waniongeleshe, waniulize venye nimeamua kivyangu. Ungewafukuza hivyo. Huyu mtu ni mimi nilimtafuta, mimi nilimpigia simu kwenye alikuwa, akanisaidia sana.
Lakini nikikaa chini, huyu kwanza aende, tuongee na wewe na hii urafiki.
Hapana, hapana baba, usifanye hivyo.
Nataka pia yeye asikie maamuzi yangu.
Unataka kusikia maamuzi yako.
Yeye asikie, aongee, amue, usikie.
Nataka niamue kama pia yeye ako hapa asikie, aende akijua.
Sawa, thanks.
Leta panga niweke Baba Grace.
Hii panga hii, mami, hii panga, hiyo panga hii, pole pole pole. We, hiyo panga, hiyo panga eka tu hiyo panga ukuje mami. Eka tu hiyo panga kabisa. Yes. Mzee unakuwa na hasira hivi?
Kabisa. Unajua kukasirika, mtoto ako na uchungu sana, ako na uchungu kabisa.
Sana sana. Ninaelewa Baba Grace. Naelewa Baba Grace.
Mami, sijui hapa kuna uchafu, ungesonga songa hivi at least ndio sasa Grace, hebu ongea. Ulikuwa unasema baba akupe nafasi uongee. Yes, hebu ongea tusikie. Ulikuwa unataka kuongelesha Manu na unaongelesha pia wazazi wako. Juu nasikia wazazi wanasema design ulitoka hapa au kutoka kwa roho nzuri. Juu hata saizi wakikuachilia lazima definitely utaomba tu msamaha kwao. Si ni kweli? So karibu ongea tusikie.
Baba, huyu Manu alikuja hapa, huyu ndiye amenioa. Alikuja hapa ile siku nyingine lakini hakukupata.
Ongea na nguvu kidogo.
Lakini tukasema leo lazima tukujulishe kila kitu. Akikuja pia wewe ukuwe hapa ujue kila kitu yenye inaendelea na ujue Manu ni nani. Na hiyo siku alikuja hapa alikuwa anataka kwenda na mimi, lakini angeenda na mimi bila ruhusa yako.
Na
Yangu mimi niliamua Sitaki Manu na sitarudi kwake. Juu isipokuwa ni mama, mimi singekuwa salama.
Lakini Grace, unajua nakupenda. Grace, mbona uchukue maamuzi kama hayo?
Nimechukua maamuzi kama hayo.
Hapana.
Ulinipenda wakati ulinifanyia hivyo, ulikuwa unanipenda.
Na hapa Grace, nisamee tu kwa hili, sitarudia tena Grace.
Siwezi nikakusamea. Nikikusamea nitakuwa naaibisha wazazi wangu juu walinitoa.
Wazazi
Walinitoa kwa hatari.
Ushatuaibisha lakini.
Ulinifukuza nikiwa na mimba, nikiwa sijui mahali penye naenda, niko tu sijui niende wapi, ukanifukuza kwa sababu ya mwanamke mwingine.
Lakini kwa kawaida Grace, hata wewe unajua kutenda kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa Grace. Ungenisamee tu, turudi kwa nyumba tupange maisha yetu ya baadaye.
Ulinifukuza kwa sababu ya mwanamke mwingine.
Lakini nilikuelezea Grace kilichotokea Grace. Tafadhali nakuomba mama, nisikize, nisikize Grace.
Mimi siyuko tayari, bado sijaamua,
Sasa
bado nipee tu nafasi, sijaamua.
Alafu Manu, tulisema ukuje na baba, mbona umekuja peke yako?
Hiyo ni kiburi yako nayo.
Si kiburi, si kiburi. Venye baba alikuwa ameenda safari ya mbali.
Unabeba aje wazazi wangu?
Mbona basi si ungetuambia tungojee mpaka wakati baba atakuja? Sisi bado unatuwastia time.
Ni vile nilijua nikikuja bora nipate baba huenda
You are wasting our time. No, haiwezekani.
Mbona upate baba na hujakuja na mimi?
We,
Nitakuja nao wakati mwingine mama.
na tuliagana vizuri sana ukuje na wazazi wako.
Ulitaka ukuje nao wakati mwingine, tayari unataka uende na mimi na baba utamleta lini babako ama
Mm.
Tukielewana, bora baba anisamee na mama anisamee.
mamako?
Okay.
Nitakuja nao.
Grace, Grace, wewe umaiona baba ya Manu?
Mimi wazazi wangu mimi sijawahi muona, sijawahi muona, sijawahi,
What? Hiyo miaka yote mmekaa 3 hujaona baba ya Manu?
Lakini
sijawahi. Na hata yeye hakuwa anajua babangu, ndio amemjua leo
Hey. Yeye pia Manu, wewe Manu hujaionana na baba?
Sijai muona.
na leo
Baba hujaiona huyu kijana?
Hata siku moja kabisa, hata nifikiria ni kupotea amepotea.
Ulipata msichana ametoka tu kwa boma ameenda. Ukajua amepotea.
Lakini Grace, kuna siku nilikuwa nimekuambia tuende, alafu kuna mipango zilienda hivi.
Ukikuwa tayari kuenda already hatungekosa kuenda. Hiyo ni mipango ulipanga juu kuna pangangwa, lakini hukuwa ready.
Lakini si hata we mwenyewe, si hata we mwenyewe uliona hiyo siku niliamka nikiwa mgonjwa Grace.
So kwa hivyo hata hii shida ndio imekupatanisha wewe na wazazi wa Grace.
Eh, ni hiyo
Kabisa.
Eh,
Lakini tulikuwa tumepanga hapo
Hey,
hiyo anadharau wazazi wangu na mimi siwezi kubali.
awali, ilikuwa ilikuwa tuende kwetu na tutoke kwetu ndio tukuje kwa kina Grace. Lakini wakati nilikuwa nimepanga safari ya tuende kwetu, hiyo si kumfukuza, niliamka nikiwa mgonjwa sana, so nikamwambia wacha ni
ndio ulimfukuza.
Na ugonjwa haijaisha, hujaipona.
sasa venye nilirecover nikaambia Grace juu pesa yenye tulikuwa tumechuma
Ndio tulikuwa tumepanga kitu kama hiyo, lakini hujaipona hadi wa leo.
pesa yenye tulikuwa tumechuma ili tulikuwa tushatumia, nilikuwa nimeshanunua madawa. Sasa nikaambia Grace anivumilie, nikipata pesa tutaenda, lakini bado niko tu kwa hiyo process. Si eti kwamba nakataa kumpeleka kwetu, nitampeleka, lakini tena hata hapa nitarudi na nitarudi na wazazi wangu, bora tu nitoke hapa kama wazazi
Mimi
Sasa tutakuwa tunafanya kazi ya
washanisamehe.
mimi
kushinda hapa na wazazi wako. Sisi tuko na kazi tunaweza fanya, hatukufanya tukiwa tunakungojea pamoja na wazazi wako. Baba ameshinda hapa, saa hii ako hapa, hii si masaa yake kukua hapa, na bado ulikuwa umesema utakuja na baba, so bado unatupromise baba
Ndio.
hajamleta
tena, na bado unataka Grace.
Uko na mchezo.
Manu, Manu sikiza nikwambie,
Hiyo si ni mchezo?
Manu iko na mchezo.
Umechezea Grace na ukaona sasa sisi wazazi wa Grace bado tuchezee.
Manu sikiza nikwambie, mi siwezi
Bana, siwezi wachezea, siwezi nikawachezea.
Kwanza sisi wazazi ni lazima ukuje na baba na mama tuwaone.
nikaaibisha wazazi wangu kwa sababu yako.
Sasa tunasogea vizuri kuliko wewe ukuje na hii nini mke yako.
Lakini baba, sungeniruhusu tu kama ningeondoka na Grace ndio nikikuja na wazazi wangu at least tukue tuko kwa usalama, tumejenga familia.
Manu, mi siwezi dharau wazazi wangu kwa sababu yako.
Lakini
Mahali wamenitoa wazazi wangu ni mbali sana.
Lakini Grace, hata wewe mwenyewe unajua nakupenda, hata wewe kumbuka mapenzi tulianza nayo Grace, kumbuka tu urudishe nyuma.
Unajua wewe venye unachukulia si hivyo venye nachukulia. Wewe unaichukulia kitu rahisi, lakini kitu yenye ulifanya ni ngumu sana.
Najua nilikukosea Grace, lakini si unisamee, si hata mimi kuna wakati unanikoseaga na ninakusamea Grace.
Manu, yani wewe hata uharibiki. Ulibadilika tu once. Manu, hata kanisa tulikuwa tunaenda. Manu ukaingia ukafika mahali sijui ulifika kwa mtindo gani hiyo, ukaanza kukunywa pombe, hata manywele haunyoi, mandevu haunyoi,
Hey.
Lakini
unakaa tu mwenda, yani hata sikuelewa nini kiliendelea.
Lakini Grace, nilikwambia pombe nitaacha na si nimepunguza, hata kama nakunywa kidogo si nilipunguza.
Ulipunguza lakini hukuacha. Na mimi si uko tayari.
Sasa unajua ndio nilikuwa wasi na sikatai nilikuwa wasi, lakini sasa nimepunguza kabisa.
Mimi nikipatana na wewe ulikuwa mtu mzuri sana, lakini ulibadilika.
Unajua hata mimi nadhani Manu ni Muislamu. Wewe si Muislamu?
Muislamu.
Ni wazazi wangu, wazazi wangu ni
Wewe si Muislamu?
Si Muislamu.
Waislamu. Hata mimi nilikuwa na nafuata.
Juu nasikia nasikia Grace.
Hata kanisa aliacha
Grace anasema mlikuwa mnaenda church vizuri. Tena sasa si msikiti, ni kanisa.
kitambo.
Ndio wazazi wangu ni Waislamu, lakini wakati nilikutana na Grace akanigeuza, ndio nilikuwa nampenda na nikaamua niachane na kazi ya msikiti nikuje twende kanisa.
Nikakugeuza tukaanza kuenda kanisa, lakini baadaye ukakuja
Lakini sasa
Akaanza kunywa pombe.
akakunywa, akaanza kunywa pombe, bangi anavuta, analewa, analala
Bangi mpaka hizo zote unatumia.
nilikuwa natumia lakini niliacha.
huko kwa nini, huko kwa barabara.
Wakati niliona anasononeka sana nikaacha.
Hey,
Mimi naitiwa na marafiki zangu huko ati Manu amelala huko kwa barabara, amelewa, amejikojolea, hata hajielewi.
guy.
Lakini Grace si
Eh?
Mimi huyu Manu nimemsaidia sana, hata venye amenitesa hivyo nimemsaidia sana.
lakini si nilimaliza nikaacha.
Kwa namuokota huko kwa mitaro.
Lakini bangi lakini bangi niliacha Grace. Kitu yenye ilisalia tu ni pombe, lakini pombe pombe sikunywi sana.
Bangi uliacha, lakini pombe hukuacha.
Si naenda nikipunguza.
Naona hata mandevu unaachilia, manywele unaachilia, manguo hata unaichafua tu venye unataka.
Ni saa Grace, I promise you. Ukikubali kurudi nyumbani nitaenda kama nimenyoa zote. Na kupromise.
Sasa atakubali kwenda nyumbani, umesikia wazazi wamekataa.
Hiyo chance ilikuwa ya
Haya, toki hapa kama hujakuja na wazazi wako. Alafu isitoshe yeye mwenyewe anakwambia yeye hiyo chance alikupa umeichezea.
Nilimpa chance mzuri sana, alichezea.
Wacha basi nipatie chance ya mwisho na nitakubali.
Manusi, Grace amesema yeye ako sawa,
Mi niko sawa, mi hakuna mahali naenda.
amesema ako sawa na ako kwao, na amesema hatoki kwao.
Yeye ako sawa, ako sawa mama, lakini mimi siko sawa.
Mbona unataka kumlazimisha?
Ni venye nampenda mama.
Na hiyo kunilazimisha ndio unazidi kunikasirisha.
Si kumpenda, kwa nini kama unampenda na yeye amekataa? Si hata yeye wakati alikuwa anavumilia kwako alikuwa anakupenda,
Nampenda kwa dhati mama.
alikuwa anakupenda wakati alivumilia,
Angenipea tu chance ya mwisho mama, na nakubali na narekebisha kabisa.
alikupea mpaka ya mwisho. Kama ulikuwa unaenda kanisa ukabadilika hizo vituko zote, na yeye mwenyewe alikuwa tu anavumilia.
Nimempea chance mingi,
Vile alinibadilisha, alinipata nikiwa Muislamu, lakini vile alinibadilisha mama, nikaacha dini ya Kiislamu nikarudi kwa Wakristo. Hivyo ndivyo atanibadilisha na nitabadilika kabisa na nitarudi kwa
Kwani ataishi maisha ya kukubadilisha?
nitaishi kubadilika.
Wewe huwezi badilika, lazima ubadilishwe.
Nitawajibika mama.
Sasa mi naona Grace, mimi nilikwambia the other day ati mimi siwezi ongelelea mambo ya watu wawili. Yeye mwenyewe amejiongea na amesema yeye ako sawa, amesema yeye ako sawa kabisa kwao.
Mi niko sawa.
Na hii hata tukitoka ile siku nilimchukua nilikwambia Grace ako na kwao, usifikirie hana kwao, na anakula anakunywa na kila kitu inaendelea vizuri. Yeye mwenyewe nimempea nafasi the other day mpaka leo ajiongee, na yeye anasema ako sawa. Kwa nini wewe unataka kumlazimisha?
Hapana mama, hata nguo ya mtoto ya shule nilikuwa nishapima iko kwa nyumba, ndio hata nilikuwa niko tayari hata kupeleka mtoto shuleni.
Sasa utampeleka shuleni na unasikia wazazi, baba mwenyewe amesema hapa alipeleka mtoto shuleni.
Utampeleka shuleni? Hii utampeleka
Baba alishampeleka.
Si baba amekuuliza hiyo swali?
Ndio maana nasema mi siwezi aibisha wazazi wangu kwa sababu yake.
Hapana, unajua ujue najua ni majukumu yangu kusomesha mtoto wangu, si majukumu ya mzazi. Mzazi alishasomesha Grace. Sasa unaona, sasa mtoto wangu akiendelea kuishi huku, nitakuwa napatia mzazi majukumu yenye si yake. Hata ni
Na wewe ungempeleka lini?
wewe ungempeleka
already nishanunua nguo ya shule iko kwa nyumba.
Alafu wewe
Hata tukienda na wewe sasa hivi utaipata kwa nyumba, nishanunua.
itatusaidia na nini?
Yeye haitatusaidia.
Si mtoto, nitapeleka mtoto shuleni mama.
Sasa utampeleka na mama mtoto amekataa, na mimi siwezi kupea mtoto ati Grace aachwe bila mtoto.
Huwezi enda na mtoto wangu peke yake. Mi siendi mahali.
Huwezi enda na mtoto.
Grace hawezi toka hapa.
Mahali umetupata utatuacha tu hapa.
Mimi ndio mzazi na hii boma ni yangu. Kwa hivyo Grace hawezi toka hapa, na unajua umenikosea kabisa, na kutoka hapo mimi nakwambia wewe, utanijua wewe, utanijua mimi ngoja.
mzae tungeongea tu.
Huyu kijana asikiangi, huyu kijana asikiangi, huyu kijana asikiangi.
Mzae mzae tungeongea tu. Sasa Manu, Manu
We Baba Grace, Baba
okay, baba.
Unajua
Grace,
Aki tafadhali hiyo panga.
unajua
Tafadhali
Baba Grace,
hii
tafadhali hii panga mzee.
ye Baba Grace,
nataka kukatakata
Hii panga Baba Grace.
woi Baba Grace,
hii
Aki Baba Grace.
woi ye Baba Grace,
wewe wewe
Baba Grace tafadhali.
woi Baba Grace,
mimi nakwambia uende
Tafadhali Baba Grace. Baba Grace hiyo panga.
usiniletee maneno.
Aki oi.
wewe
Aki Baba Grace.
Woi Baba Grace, woi Baba Grace,
Aki okay. Okay.
Okay, Baba Grace, sikia venye Mama Grace anasema.
Baba Grace. Baba Grace, usikatakate mtoto wa wenyewe.
Sikia venye Mama Grace anasema. Sikia venye Mama Grace anasema.
Usikatakate mtoto wa wenyewe. Acha tubaki na mtoto wetu.
Okay, ni
Grace haendi mahali.
Sikutaki hapa.
Grace haendi mahali.
Mimi nakwambia sikutaki.
Wacha yeye aende, lakini usimkate.
Unaona Grace atatoka hapa, lakini hii itakuwa ni makesi zingine mzae.
Grace haendi. Grace,
Nitakatakata yeye.
usimkate.
Tuongee na nyama yake.
Usimkate.
Tafadhali usimkate.
Usimkate Baba Grace.
Tafadhali
Usimkate Baba Grace.
Yaani tuna okay.
Grace haendi mahali.
Ungeenda tu.
Grace haendi. Grace yeye mwenyewe amesema haendi.
Mzee ako na hasira.
Mimi nakwambia wewe.
Grace haendi.
Saizi mzee ako na hasira.
Wewe
Unaona saizi
Grace haendi.
unichunge sana wewe.
Baba Grace.
saizi mzee ako na hasira.
Unichunge.
Saizi wewe Manu, enda tu, enda tu. Enda tu, tutakutania huko. Huyu mzee ako na hasira.
Wewe.
Huyu mzee sasa unaona Baba Grace, aki tafadhali nakuomba tu Baba Grace.
Baba Grace.
Ninakuomba tu.
Baba Grace, kukata mtoto wa wenyewe utaleta mambo zingine.
Sababu najua
Amenikosea kabisa.
Najua amekukosea. Lakini kuliko kumtoa mbio na panga, watu wanakaa chini wanaongea. Sasa
Lakini siwezi sikia kitu akiwa hana wazazi.
Eh? Sasa okay, ukweli ni kwamba hana wazazi, lakini watu wanaongeanga. Najua amekukosea na amekukosea vibaya tena sana. Unaona? Huyu ni msichana wako na hakuna mzazi mwenye anaweza ruhusu mtoto wake atese mtoto mwingine. Unaona? Yes. So ni hivyo tu. Yes.
Unajua huyu mtoto amenikosea kabisa, sababu yeye ako na wazazi. Kwa nini hakuji na wazazi? Na unajua wazazi tunasikizana, tunaongea.
Ni kweli.
Na sasa mazuri, Si nilikuelezea mkuje na wazazi?
Yes, mami. Mimi huyu kijana amenipigia simu akaniambia baba ya Grace ama familia ya Grace inaniita. Mimi nikasema okay, wamekuita na umejipanga aje? Akasema mimi niko tu sawa, nimejipanga vizuri. Na mimi nikasema acha tuende tuone baba Grace.
Na sasa mazuri, Hii mambo si unaona saa hizi Baba Grace angefanya matendo hapa.
Yes, mami. Mimi hata nashangaa Baba Grace venye amekasirika mpaka anabeba panga.
Juu huyu kijana unaona ni kama ni mtu asikii.
Ai, huyu kijana naye ako very primitive sana. Na mimi sasa penye imefika kama hata kuja na wazazi, mimi hata sitaongozana naye nikuja hapa. Atafute wazazi wake wakuje waongee juu hata msichana tayari amemkataa.
Amemkataa.
Unaona? Na sasa hata mimi nilikuwa najua penye maybe Baba Grace amempigia simu, nilikuwa najua maybe kuna mambo anaenda kuyasuluhisha. Sasa imekuwa worse mpaka imefika hapo.
Sasa unaona mahali imefika tena ni kama ile siku nilikuwa nimekujia Grace. Hata hiyo ilikuwa mzuri, haikuwa na panga.
We, lakini baba tulizanga hasira.
Lakini unajua Ni ngumu sana mzazi kutulia.
Najua ni vigumu kama mzazi ya.
Mtu kama huyo amenifanyia vibaya. Tangu achukue hii msichana yangu, mimi hata sijajua pahali aliweka. Kwa hivyo wakati huu msichana alikuja, ndio nilijua msichana yangu ako hai na ako huyu mtu ndio alimchukua. Na mimi sijamuona hata na macho.
Eh, ndio hata nimeshtuka ukisema hujai muona, hujai onana.
Hajai muona.
Hapana.
Unajua nilisikia tu mama akisema huyu aliacha school fees shuleni. So I was like, aje?
Aliwacha shule na akawacha school fees huku. Kwa hivyo huyu kijana simtaki karibu na mimi.
Okay.
Simtaki.
Lakini Baba Grace, si wakuja na wazazi wake waongee, tuongee pamoja.
Hapo ikiwa ni wazazi wanakuja, hapo ni swali. Sababu wakija au tunaongea hata tunajibiana vizuri. Lakini huyu sitaki hata macho yangu kumuona.
Mzee, unaweza ua mtu.
Nimekasirika kabisa. Mtoto
Si ndio ile siku nilikuwa nawaambia tuangalie masaa.
Mtoto ni mtu ni uchungu sana wa mtoto.
Ni sawa mzee, mimi nimesikia, nikimpata najua nitampata huko mbele. Nitampatia taarifa venye umenieleza, atafute wazazi na mimi nimwambie kama wazazi hawatakuja asijaribu kunipigia simu eti nikuje huku. Mimi nimeshukuru tu sana kwa pia ukarimu wako kwa kunikaribisha, lakini pia pole sana kwa kile kimetokea kwa msichana wako Grace. Yes, mimi nimeshukuru sana mzee mimi. So I think ni wakati wangu mzuri mimi nitoke kwa sababu pia time wakati hauniruhusu. Mimi nimeshukuru tu sana. Asanteni sana.
Haya.
Yes, Grace, tutaongea. So watazamaji mazee, mumeona ni wapi imefika. Mimi nataka nitoke, at least nirudi Nairobi. Time yangu imesonga sana, lakini nimeshukuru wazazi wa Grace kunikaribisha hapa na asante sana kwa kunisikiza. Na pia nanyi pale kwa comment section nataka mniambie, je, uko mahali unapitia kwa machungu kama haya, unapitia kwa ndoa kama hii, unapitia changamoto kama hii? Pale comment section niandikie tu, niambie mazuri, mimi nami ni kuko hivi na hivi. Kama ni place naweza reach out, naweza kuja tupate kujua tutasaidiana vipi. Hii story nataka ni cut short because Umekuwa nami msimulizi wako nahodha rubani Kiboi Mazuri. Show imekuwa DangaDanga Mtaani, zidi kutune in. Kuna maandishi mekundu yako hapa chini, subscribe uwe wa kwanza kuendelea kupata updates. Kama kawa, sina la ziada hadi next time. Bye bye guys.